Siku nyingine tena mtazamaji, tunakutana kwenye kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kipindi hiki ni mahususi zaidi kuzungumzia masuala ya sheria na yale yanayohusiana na haki za binadamu. Naitwa David Ramadhani, karibuni sana kwenye mada yetu leo hii. Tunatazama kampeni ya kura ile ya maoni ya katiba pendekezo ambayo itakuwa ni aidha kupigia kura ya ndio au hapana katika ule mchakato wa kura ya maoni ya katiba pendekezo pindi utakapotangazwa tena. Kumbuka tu ilikuwa kama mambo yangekwenda sawa, ilikuwa kesho ndo tungefanya uchaguzi huo au kupigia kampeni hiyo Aprili 30, lakini kumbuka tu zoezi hilo limeahirishwa hadi itakapotangazwa tena na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kushirikiana na ZEC ile ya kule Zanzibar. Basi kuzungumzia mada yetu hii tunaye Anna Henga Katemana ambaye yeye ni mwanasheria kutoka dawati la katiba kwenye Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana Anna.
Asante, nashukuru.
Pia tunaye Humphrey Polepole. Karibu sana Humphrey.
Nashukuru sana, asante.
Naam. Mwananchi anaweza kujiuliza hii kampeni ya ndio na hapana itaendeshwaje na ile sheria yenyewe ya kura ya maoni inaeleza nini kuhusiana na kampeni hii? Mwanasheria Anna.
Asante, nashukuru sana. Sheria ya kura ya maoni inaelezea upigaji wa kura ya maoni utakavyokuwa, na labda kwa mwananchi ambaye alikuwa hajafuatilia vipindi vyetu vya nyuma ni kwamba kwenye mchakato huu wa katiba, tukitoka hapa tulipo baada ya kuwa tumeshapata katiba inayopendekezwa, tutakwenda kupiga kura ya maoni, na kura hiyo ya maoni itapigwa kwa kura za ndio na kura za hapana. Inategemea mtu ameionaje katiba inayopendekezwa. Ameona kama ni nzuri atapiga ndio, kama ameona ni mbaya hajaipenda basi atapiga kura ya hapana. Kwa hiyo tuko katika huo mchakato kumweka tu msikilizaji aweze kufuatilia. Kwa hiyo umeuliza inapigwa pigwaje hiyo kura ya maoni? Ni kwamba sheria inasema kifungu cha 12 cha sheria ya kura ya maoni kinasema kwamba kutaundwa kamati mbili za kitaifa na kamati mbili za kimajimbo. Kamati mbili hizo, moja inakuwa ya ndio, moja ya hapana kwa ngazi ya taifa, na kijimbo moja inakuwa ya ndio, moja inakuwa ya hapana. Kwa hiyo zinakuwa mbili kitaifa, lakini na mbili katika kila majimbo, ambayo majimbo
Zitafanyaje kazi? Zitaweza kuingilia na hii ya kitaifa ikaja, maana yake kitaifa lazima ishuke kwenye majimbo kufanya kazi.
Sasa kabla sijaelezea zinafanyaje kazi, ni kwamba hizo kamati sasa ndio hizo zitakuwa zinasimamia kampeni mojawapo. Kwa mfano kama hao watu wamejiunda, kwa mfano wamejiunda katika kamati mojawapo, wanataka kusema hapana kwa katiba inayopendekezwa kwa mfano. Hawa watu watajiunda na kuomba kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ni lazima, kwa kusisitiza tu ni kwamba ni lazima waombe kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuweza kuunda hiyo kamati. Na kabla hawajaomba kuunda hiyo kamati, ni lazima wachague kiongozi wao ambaye anaitwa mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti wa kamati atakuwa ndo atasaini kama na wana nyaraka zao, atakuwa ndo wanasaini, atakuwa ndo msemaji wao, na anatakiwa anapokwenda wanapopeleka pale waseme jina la huyo mwenyekiti, waseme anakaa wapi, anwani yake ya kukaa na ofisi yake iko sehemu gani. Lakini vile vile hiyo kamati inapokwenda kuomba kwa tume iseme jina la hiyo tume, ya hiyo kamati, samahani, iseme na jina la hiyo kamati. Kwa mfano,
Jina kwa maana yake kwamba kama ni ndio au hapana au jina vipi?
hapana. Kama jina sheria inasema jina lolote lile. Naomba nitoe mfano, kwa mfano wenzetu wa Kenya wakati wanachagua katiba yao walisema walitumia ndizi na chungwa.
Kwamba ndizi, chungwa nini?
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo na hapa tunaweza tukatumia parachichi, embe nini, au tukatumia twiga na kadhalika. Lakini sheria inasema hilo ni jina lolote, lakini sio jina ambalo linaleta uchochezi. Sasa jina gani linaleta uchochezi sheria haijasema, lakini inasema jina ambalo halileti uchochezi. Kwa hiyo jina hilo wakishalipata sasa na wakachagua na mwenyekiti wao, wanatakiwa sasa waende wakaombe kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwa mujibu wa sheria ilikuwa wanatakiwa siku 21 kabla ya kuanza kwa kampeni. Na kampeni zitakiwa zianze tarehe 30 Machi. Kwa hiyo siku 21 kabla walitakiwa hizo kwa mujibu wa sheria ambayo sasa hivi imeshapitwa na wakati kwa kifungu hicho, kwa sababu muda ushakwisha, walitakiwa wao wameshaomba na kuanza kampeni ya ndio au ya hapana. Kwa hizo ndio jinsi kamati zitakavyoundwa hizo kamati. Labda niseme na pia zinaundwa na watu gani?
Naam, lakini kabla ya kwenda huko, tumeona sasa mambo yamebadilika.
Watu
Kwa hiyo tutakapoingia katika duru ya pili, tutatumia sasa sheria ipi? Ni hiyo hiyo au?
sheria kimsingi sheria kifungu hicho inabidi kirekebishwe. Kirekebishwe kwa sababu tayari kimesha
Ratiba imebadilika, maana ilikuwa kampeni ilikuwa kama mwisho ilikuwa ni jana.
Na kinaweza pia kisirekebishwe kwa sababu tarehe ya kupiga kura sio haijawekwa na sheria. Tarehe ya kupiga kura, Tume ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio inatamka kwamba tarehe fulani tutapiga kura.
Kwa hiyo kinaweza kikabaki kama ilivyo.
Kwa hiyo kinaweza kisibadilishwe jinsi kilivyo, kwa sababu tume tu itakaposema tarehe 30 labda mwezi wa 7 kwa mfano, basi mnahesabu siku zile kabla ya 30 mwezi wa 7, siku 21 kabla hamjaanza kampeni. Ila kwa sasa hivi jinsi ilivyo ilikuwa imetangazwa na ikaahirishwa, sina uhakika sana kama watu wanaweza wakapiga kampeni.
Mdau wa maendeleo Humphrey Polepole, hili linakuwaje kwa uzoefu wako? Umekuwa katika mchakato huu wa katiba kwa muda mrefu na mambo yanapokwenda kwa sasa, tunaona mambo yameahirishwa. What next? Tunakaa tu hivi hivi tusubiri mpaka tume tutajie tarehe nyingine tuanze kampeni, au ni ruksa kuendelea na kampeni?
Nashukuru sana. Nafikiri ile sura ya kisheria ameisema vizuri dada Ana, lakini mimi kama ulivyosema tusubiri au tufanyeje? Mimi nafikiri nianze na msemo kwamba dalili ya mvua ni mawingu, na Watanzania tusibweteke. Wakati wa kipindi cha mapumziko kwenye mchezo wa soka au mpira wa miguu sio kipindi cha kubweteka, ni kipindi cha kuweka misuli sawasawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa bahati kwetu, na mimi nishukuru serikali kwamba tuliahirisha kura ya maoni ambayo ilipaswa iwe kesho kama walivyosema, kwa sababu nyingi, licha ya kwamba inayozungumza sasa hivi ni kwamba vile vifaa vya kuandikisha wapiga kura vilikuwa bado havijafika, lakini kimsingi tulikuwa tuna changamoto nyingi kufikia kesho kuweza kuendelea na zoezi la kura ya maoni, na hizo changamoto bado hata leo ziko pale pale. Kwa hiyo sasa hivi mimi ningeshauri Watanzania waendelee kujielimisha juu ya yaliyomo kwenye katiba inayopendekezwa.
Hawawezi kuwa wanakwenda kinyume na sheria, maanake sheria inasema ni siku 30.
Hapana, hapana, hapana. Kinachotokea ni kwamba siku 30 ni kipindi cha kampeni, halafu kuna siku 60 ambazo ni za elimu ya uraia kwa katiba inayopendekezwa inayotolewa na asasi na taasisi.
Siku 30.
Hiyo inaendelea. Kwanza kusema hii imeshakuwepo kwa sababu tume imetoa vibali na watu wanaendelea kuitoa hiyo elimu. Ni kwamba watu wataendelea kuitoa, ilibidi kimsingi hiyo imeisha kesho, lakini kwa sababu hakuna kura ya maoni, kutoa elimu ya uraia ni jambo la kawaida na wananchi wanaweza kuendelea kusoma, kujadiliana na kusimuliana kuhusu yaliyomo.
Kwa kampeni ndio haitaki kuendelea.
Kampeni hapana. Kampeni ina muda wake. Kampeni inapaswa kuwa siku 30 kabla ya siku ya kura ya maoni. Kwa wanaopiga kampeni kwa maana ya piga kura ya ndio, piga kura ya hapana, mimi naweza kusema iweze kuwa isiwe busara, lakini kwa namna mazingira yanavyokwenda ni vibaya kusema hivi, ni kana kwamba siku hizi tumezoea kuenenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo watu wanapiga kampeni, piga kura ya ndio, piga kura ya hapana. Kumweleza mtu hii ni mbaya, sio kumwambia akapige kura ya hapana au ndio. Lakini kwa sababu kila mtu ameshaingia kwenye mlolongo huo,
Kwa hiyo tunaweza tukasema tunavyokwenda sasa tunakosea. Maana kama kampeni inafanyika.
mimi ndio nakwambiaje, kuna ile kampeni imeelezwa ya siku 30 ya nyimbo na chereko na nini.
Tumeshuhudia shughuli mbalimbali ziwe za kiserikali, ziwe za baadhi ya taasisi zikiwa wazi wazi zikijinasibu, bwana pigia katiba inayopendekezwa kura ya hapana, wengine pigia katiba inayopendekezwa kura ya ndio.
Mimi ndo nasema, yani unajua kwenye kutoa elimu kwa mtu unasoma na bwana hii mbaya, kama ingalifika wakati hii piga kura ya hapana. Mwingine anasema bwana hii nzuri, kama ilifika wakati piga kura ya ndio. Mimi nafikiri ni jambo la msingi, lakini kuna ule muda ambao kimsingi akili na utendaji wetu tutakuwa tunapiga kampeni kwa mbinu za kampeni kwamba piga kura ya ndio kwa mtindo huo. Lakini unapomwelimisha mtu ama mnapoelimishana ukaona kuna mambo yako humu yamo, unasema mimi nitaipa kura ya ndio, na ukiona mambo yako humu hayamo unasema huu mimi nitaipa kura ya hapana. Lakini ndio nimalizie kwa kusema watu wasibweteke, waendelee kujielimisha kuhusu hili na waendelee kujadiliana na kuzungumza, kwa sababu wasipofanya hivyo wengine wanafanya hivyo pia. Na umezungumza maadhimisho hapa katikati zilitolewa kauli kutoka kwa viongozi wetu wakubwa kwenye serikali wakionya viongozi wetu wa dini wasijiingize kwenye mambo haya ya kusema ndio na hapana. Na mimi labda niliona serikali iliona itukumbushe mambo haya. Lakini juzi kwenye sherehe za Muungano hichi kitu watu wanatakiwa wakifahamu vizuri, sio kitu chepesi.
Unajua, kwa mfano Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakisema pigeni mwelekeo fulani, ndio au hapana. Chama cha Mapinduzi wakisema piga ndio au hapana, si tatizo. Asasi za kiraia wakisema piga ndio au hapana, si tatizo. Lakini unapoanza kuona ni serikali inasema piga kura ya ndio, hapo tuna tatizo.
Kwa nini?
Serikali huwa inatakiwa iwe ndio chombo chetu sote, chombo ambacho kinatuwezesha sisi sasa kupiga ndio au hapana, chenyewe kikizingatia mzania wa wale wanaosema ndio au hapana. Serikali ikishachukua upande, hakuna tena ile nita nini, hakuna tena mzani, hakuna tena mzani pale.
Balance.
Sasa juzi kwenye shughuli ya maadhimisho ya miaka 51 ya Muungano, kauli mbiu nyimbo pale uwanjani, piga kura ya ndio kwa katiba inayopendekezwa. Nikasema kwani si juzi serikali hii ilisema viongozi wa dini wasiwaambie watu wao wapige kura ya hapana? Sasa kama unawaambia watu usipige kura ya hapana, uwafafanulie wakaamue wenyewe. Serikali kuja kutuonyesha pale kwenye uwanja tupige kura ya ndio, maana yake nini? Unajua hii nilishangaa kidogo, nikasema sikiliza, kuna msemo unasema ushinde ubaya kwa ubaya, shinda ubaya kwa wema. Sasa kitendo cha pale kwenda pale uwanja wa Taifa na kusema nendeni mkapige kura ya ndio, hata kama utasema serikali haijatamka rasmi, lakini kwa shughuli ile imejipambanua bayana, tunaambiwa piga kura ya ndio.
Inaweza kuleta athari gani kwa hili?
Aha, athari ni kwamba sasa hivi hatuna refari. Unajua kwenye mpira ukishaona kuna timu ya huku na ya huku, alafu refa mipira ikija kwake anatungua kwenda kwa upande wa timu mojawapo na sio timu nyingine, unatakiwa ujiulize kuna mchezo wa usawa hapa? Serikali ndio unajua serikali kupitia tume ya uchaguzi inatuwezesha kushiriki kwenye uchaguzi mkuu. Lakini tume huwa inatufundisha elimu ya uraia huru. Tume huwa haikwambii mgombea huyu ni mzuri kuliko huyu, utakuwa umeharibu mizania. Sasa serikali inatakiwa kuendelea kubaki kuwa wanasema neutral. Halafu sisi vyama vya siasa, asasi za kiraia, mtu mmoja mmoja, hata tukitofautiana, refari wetu ndo atasema wewe unafanya faulo. Sasa ukishaona na refari anapiga chenga kwenda kupiga goli upande wa timu mojawapo, hapo tena hakuna mchezo.
Mtazamaji, tunazungumzia kampeni ya ndio na hapana katika mchakato wa kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa. Ana, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa kiendesha kampeni nchi nzima kuhusiana na masuala haya ya elimu ya katiba inayopendekezwa. Vipi mtizamo wananchi wanaipokeaje? Mmeona nini kutoka kwa wananchi?
Asante. Tumeona mengi, lakini nikijazia tu kama Polepole alivyosema kwanza, kabla sijajibu swali lako, amenivutia kwa hiyo mfano wa timu za mpira. Yaani hiyo ni kama Simba na Yanga wanacheza, alafu referee ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Yanga. Kwa hivyo tunajua kwamba Yanga watashinda, ndio maana yake. Sasa serikali yenyewe ndio msimamizi wa hii kura ya maoni kwa kupitia Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wao ndio wanasimamia, wamepewa na serikali kusimamia au ni sehemu ya serikali kusimamia hii kura ya maoni. Kama serikali yenyewe ambaye ndio msimamizi, yeye anakuambia piga kura ya ndio, hakuna haja basi ya kupiga kura ya maoni. Hakuna haja ya sheria kusema mnaweza kupiga ndio au hapana. Sheria ingesema tu semeni ndio basi. Kwa sababu kama unatuambia sema ndio au hapana, alafu serikali yenyewe ndio inafanya kampeni, inakuwa sio samahani, sio sahihi. Inakuwa sio sahihi. Na vile vile kwenye sheria uliuliza swali pale wahusika ni wapi? Ni kwamba sheria inasema hizo kamati za ndio au hapana zitaundwa na taasisi, zitaundwa na makundi ya watu, haijatajwa serikali kwamba na yenyewe itaunda kamati ya ndio au hapana. Sasa tunapoona viongozi waandamizi wanaunda kamati ya ndio, wanasema kabisa ndio, na hiyo kamati tujue kama imeundwa na tume, kwa kweli sio sahihi. Sasa kama samahani kidogo,
Wakati una meza mate na Humphrey amezungumzia swala zuri sana kwamba serikali haitakiwi kuwa mojawapo
wakati na meza mate.
Yani
ya hizi kamati. Sasa kwa nafasi hii, kwa hichi kilichojitokeza, kinaweza kukaathiri chochote katika siku ya kuelekea kwenye kampeni?
unajua kile kinachoathiri, unafanya mchezo usifuate tena kanuni.
Mbali ya kusema hivyo, naam, sasa inaweza ikaja labda wale watakaokuwa kwenye upande wa hapana wakasema bwana, sisi tumeshindwa kwa sababu refari alikuwa anawasaidia.
Hilo ni moja, hilo ni moja. Kama serikali inaunga mkono mgombea, Hapo hauna uchaguzi huru na wa haki. Kama serikali inasema piga kura ya ndio kwa katiba inayopendekezwa, hapo unaanza kubadilisha, unasema terrain, ule uwanja upande wa mwenzako uko vizuri tambarare, upande wako una michongoma. Na lakini kibaya zaidi ni kwamba serikali ikishasema piga kura ya ndio, unajua tuliobaki tena tunaosema hii jamani ina mapungufu mengi, na unajua hii ndio au hapana. Hii kwa mfano kura ya hapana, hapana haimaanishi mchakato ufe. Hapana kwa mujibu wa sheria kifungu cha 35(3), hapana inawawezesha Watanzania kurudi tena na kuitazama hii upya kupitia bunge lao maalum la katiba. Ndivyo sheria ilivyoandikwa na kupitishwa na bunge letu. Kwa wanaosema hapana, mchakato umekuwa una asili ya kuboresha, kila tokeo linaboreshwa. Kwa hata hii katiba inayopendekezwa ni tokeo la bunge maalum, na kifungu cha 35 kifungu kidogo cha 3 kinasema ikipigiwa kura ya hapana, tunarudia tena kura ya maoni duru ya pili ndani ya siku 60. Kifungu cha 35 kifungu kidogo cha 4 kinasema kwa muda mazingira yatakavyoruhusu ndani ya zile siku 60 tutatoa elimu zaidi na tutampa muda wa kutosha rais kwa kushirikiana na rais wa Zanzibar kuliitisha tena bunge maalum waje kuzingatia mapendekezo ya katiba inayopendekezwa. Haya mambo niliyosema sasa hivi viongozi wetu hawasemi. Wanasema ukipiga kura ya hapana unarudi kwenye katiba ya mwaka 77. Hiyo sio kweli. Jamani, hii si kweli. Na mimi tunaposema hivi tunasema kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Sio kweli. Ni kifungu cha 35 kifungu kidogo cha 5 kinasema baada ya duru ya pili, ile kura ya pili, tukisema hapana ndio tunarudi hapa. Hapana ya kwanza ni kuboresha katiba inayopendekeza. Sasa ukishaona
Sasa itaboreshwa na nani? Maana yake tayari bunge.
na bunge maalum la katiba, bunge maalum la katiba. Sasa unapoona serikali inasema piga kura ya ndio, mimi kama alivyosema dada Ana, ningesema ningekuwa sina nguvu zimeshaisha. Sasa bado nguvu ninazo kwa kweli, namshukuru Mungu. Zingekuwa zimeisha ningesema hivi, bunge nalokuja upelekwe marekebisho ya sheria kwamba hii katiba inakuwa tayari ikaanze kutumika. Kwa sababu unajua serikali ikishakwambia piga kura ya ndio, unaweza kubishana na serikali wewe? Serikali ndio kila kitu. Lakini kwa sababu nguvu ipo, serikali nayo imejiingiza kwenye mambo haya. Mimi nasema kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, serikali yetu ikikosea tuna jukumu la kuikumbusha. Serikali yetu ikikosea tuna jukumu la kusema hapa hatuendi sawa sawa, kwa sababu ubaya wa kukosea kwa serikali, wahanga ni sisi wananchi mmoja mmoja. Kwa tuna jukumu la msingi la kuiambia serikali mnachofanya si sawa, ninyi ndio marefa. Wacha chama chetu cha Mapinduzi, kwa mfano dada mimi siku hizi nasema mimi kwenye chama cha Mapinduzi, wacha sisi tuseme kura ya ndio, lakini na sisi wengine wanachama tunaotaka tunaoona au kuna matatizo nasema hapana, ipigiwe kura ya hapana ili bunge maalum liitwe lije kujadili tena na kuboresha. Na wakija mara ya pili watakuja kwa nidhamu, hawatafanya vioja na watatoka na waraka mzuri zaidi. Lakini serikali ikishakuwa pale, unaharibu mzania na msawazo wa mjadala.
Asante sana. Ana, kampeni Gogota imewafundisha nini?
Asante, nashukuru sana. Kampeni Gogota imetufundisha nini? Labda pia mwananchi nimweke kwenye kuifahamu Gogota. Kampeni Gogota ni kampeni kubwa ya elimu ya katiba ambayo tumekwenda katika wilaya zote za Tanzania, katika kata walau tatu. Kwa sababu nyingine tumeenda kata 4 au 5 na kadhalika.
Ni Tanzania bara pekee au mpaka Zanzibar pia?
Lakini angalau kwa safari hii tumekwenda Tanzania bara peke yake na mpango wa Zanzibar uko tofauti. Lakini tumekwenda katika mikoa yote 25 ya Tanzania bara tukielimisha juu ya elimu ya mpiga kura, tukielimisha katiba pendekezwa, tukichambua na kadhalika na kadhalika. Sasa mwitikio wa wananchi ukoje au mwitikio kule viongozi wakoje? Haya tunayosema sasa hivi na kule mikoani ndio yapo hivyo hivyo. Kuna mahali wilaya nyingi tu wakuu wa wilaya wametuzuia kufanya kampeni. Tukienda tusema sio kampeni, kutoa elimu. Tukienda kusema tunataka tumepewa kibali na tume ya uchaguzi kwamba tunaweza tukatoa elimu ya uraia. Kwa hiyo tukienda pale tukawaambia tunataka kutoa elimu ya uraia, wanatuuliza mnataka kusema mnasema ndio au hapana? Tunasema sisi hatusemi ndio wala hapana. Na wala hatumwambii mwananchi sema ndio wala hapana.
Ila tunamchambulia kitaalamu. Mimi niko naambia tunamchambulia kitaalamu. Penye upungufu nasema. Yaani mimi sio mwanasiasa, sio mwana CCM, sio mwana Chadema wala sio mnani, wala sio kafu wala nini. Mimi ni mtoaji wa elimu ya uraia na ni mwanasheria kwa taaluma yangu. Kwa hiyo ni kama nikiona hapa kisheria ni kosa, namwambia mwananchi hapa ni kosa. Kama hapa ni kizuri, namwambia ni kizuri. Kwa hiyo siwezi kuremba nikasema katiba pendekezwa ni nzuri sana na kasi naona kitaaluma naona sio sahihi. Kwa hiyo ukimwambia hivyo lazima nyinyi mnataka kuchochea wananchi nyinyi. Hapana. Kwa kweli hapana. Kwa sehemu nyingi wamezuiwa, wamekataliwa. Kuna wilaya kwa mfano Rungwe, wilaya ya Kyela, wilaya ya Bunda na kadhalika kadhalika, sehemu nyingi tu walikuwa wanazuiwa kutoa elimu ya uraia, kitu ambacho sio sahihi kwa sababu tumepewa
Lakini kwa tathmini ya jumla ikoje? Mtizamo wa wananchi wanaionaje katiba pendekezwa?
kutathmini mtizamo wa wananchi.
Kwanza wanaifahamu, wanafahamu kilichoko, wameipata?
Kwanza wameiona swali kwanza, ungeweza kama wameiona hii katiba. Wengi wengi hawajaiona. Kwa hiyo hata wametushukuru kwa sababu ile sisi tunashukuru hata mmetuletea baadhi ya katiba, kwa sababu pia sisi hatukuwa nazo nyingi, pia tulipewa chache na tume. Kwa hiyo tulikuwa nazo chache, asema angalau tumetoa. Kwa hiyo sisi pia tumegawia hivi katiba chache, lakini pia tumechambua masuala baadhi ambayo tunaona kwamba haya yako kwenye katiba pendekezwa ukilinganisha na rasimu ya pili na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tumechambua, kwa hiyo wanashukuru hata kuona hivyo, lakini wana uchungu sana wananchi. Labda tu niseme na mamlaka zisikie, wana uchungu sana na rasimu ya Warioba kuchakachuliwa. Kabisa wameniambia kuna kijiji kinaitwa Mkolani huko Geita ambako ni kijijini hata simu haishiki vizuri. Hata simu haishiki vizuri, Radio Tanzania haishiki, yani hazishiki hata radio za humu nchini. Wananiambia nasikia Warioba katukana sana. Warioba wetu maoni yetu aliochukua hapa wameenda kuchakachua. Kata inaitwa Kamuhanga pale. Alikuja pale Kamuhanga tukatoa maoni yetu, nasikia yameondolewa. Kwa hiyo wana uchungu kwa kweli, yani kujibu swali lako kwamba wananchi wanaonaje? Wana uchungu sio siri. Sasa wakiwa na uchungu hivyo, wakuu wa wilaya na uchungu nao sana wakuu wa wilaya. Kwa sababu wakuu wa wilaya wanapiga kampeni ya ndio. Kuna huko kuna wilaya moja inaitwa Bukombe huko, kuna kata moja siwezi kuitaja. Yule mtendaji anasema jana mkuu wa wilaya amekuja anatuambia sisi tuwahimize wananchi wapige kura ya ndio. Sasa mimi nikajiuliza kwa nini unasema wapige kura ya ndio? Mbona muda wa kampeni bado? Na serikali sio kamati au mkuu wa wilaya sio kamati ya kusema ndio au hapana. Kwa nini anaambia watu waseme kura ya ndio, kamati ya nani ya ndio? Alafu inaonekana mtu ukisema madhaifu kidogo, madhaifu kidogo labda unasema kwa kweli kuna kitu hiki kilikuwa kwenye rasimu ya pili hakipo sasa hivi. Unaonekana kama muhaini vile. Yaani unaonekana kama vile wewe katiba nzuri namna hiyo unataka sisi tunachambua mazuri na mapungufu na tunawaambia wananchi waweze kuamua wenyewe kama wanasema ndio au hapana. Kwa hiyo inachoonyesha
Hii imekuta picha gani sasa kwamba tunapoelekea katika kampeni tutakuwa na ushindani wa aina gani?
ni kwamba tutakuwa na ushindani wa ule kama mimi na wewe bwana Ramadhani tuna kesi yetu mahakamani. Lakini mimi hapa ndio hakimu, ndio mwendesha mashtaka, ndio shahidi na ndio nakushtaki wewe. Utashinda wewe au mimi? Lazima nishinde mimi kwa sababu kama serikali yenyewe ndio tena ndio kamati mojawapo ya ndio. Baada ya kutuachia sisi kama kaka Polepole alivyosema, sisi wananchi wenyewe ndio baadaye tujitunde kamati za ndio au hapana. Wewe msimamizi wa kura, wewe ndio msimamizi wa hiyo kitu, unasema ndio. Alafu unaitumia hiyo hiyo kwenye sheria ya kitaifa. Kwa sababu muungano, hata mimi jamani niko sehemu ya muungano. Kwa hiyo huwezi kuniambia sema ndio kwenye muungano au sema hapana kwenye katiba pendekezwa. Itakiwa isiwe kwenye ngazi ile.
Ngazi ya kitaifa. Na mtazamaji, natumai umeweza kuwasikia wageni wetu studio leo hii wakijadili masuala mbalimbali. Nikukumbushe tu hizi kamati kwa mujibu wa hii sheria inasema kwamba hizi kamati zitaundwa na makundi ya watu, vyama vya siasa na taasisi au asasi zinazokusudia kuunga mkono au kupigia katiba inayopendekezwa. Na hilo swali lenyewe tayari lilishaandikwa kwenye gazeti la serikali namba 414 la tarehe 17 Oktoba. Ambalo lilikuwa swali lenyewe linasema, je, unaikubali katiba inayopendekezwa? Swali rahisi tu ambalo kwa wewe utatakiwa useme ndio au hapana. Hizi kamati bwana Polepole, naona kuna ngazi ya kitaifa na ngazi ya jimbo.
Ndio. Sawa sawa.
Zimepewaje utendaji kazi wake kwamba usiingiliane, majukumu yasiingiliane? Maana yake wakati gani sasa hii itakuwa inasema kwamba inatekeleza majukumu ngazi ya kitaifa, haya ni majukumu ya ngazi ya kijimbo? Hebu tufafanulie.
Kimsingi ukisoma kwenye kifungu cha 13 ndo pale kwenye usajili wa hizi kamati za kura ya maoni inasema hizi wale wanataka kuwa viongozi kwa maana ya taasisi kuongoza kusema ndio au hapana, wanatakiwa waombe kwa tume ya uchaguzi ndani ya siku 21 kabla ya kipindi cha kampeni kuanza, na hao wataomba kwa tume kwa ajili ya kuendesha kampeni. Sasa wanasema Kila kamati ya kura ya maoni ambayo ina lengo la kuomba ili kuchukua nafasi hiyo inatakiwa imchague kiongozi. Na huyo kiongozi ambaye atakuwa ameteuliwa na ile kamati ndio atakayekuwa anasimamia masuala yote ya kamati husika, ya kusema ndio au ya kusema hapana. Lakini pia yeye atahusika na kuteua mawakala wa kamati ya kusema ndio kama yuko kwenye ndio, au kamati ya kusema hapana kama yuko kwenye hapana. Lakini pia yeye atahusika kama wamejisajili wafanye katika ngazi ya kitaifa, atatuletea orodha ya wahusika na mawakala katika ngazi ya taifa. Lakini pia vile vile atatuletea orodha ya mawakala wao katika ngazi ya jimbo. Kwa kiasi kikubwa kamati hizi ikishakuwa ni ndio, basi kulikuwa kuna uratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba ndio yao inaenda hivyo katika ngazi ya kitaifa na katika ngazi ya majimbo ambapo kampeni hizo zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo hakutakuwa kuna kupingana, ndio itakuwa ni ndio kuanzia ya kitaifa mpaka kwenye ngazi za majimbo.
Lakini pia kwa nyongeza pia sheria hiyo inasema ni kosa kwa mtu kufanya kampeni bila idhini ya tume, yani bila kamati. Haiwezi tu kaanza kazi bila kwamba ishapewa na tume ianze kazi. Kwa hiyo wale watu ambao wameshaanza kampeni either ndio au ya hapana. Ya hapana sijaona sana, lakini wanasema ya ndio nimeona ni wengi sana. Kwa hiyo ni kosa kabisa tena la jinai, yani kufanya kabla tume haijakupa hayo mamlaka ya kufanya hiyo kampeni. Kwa hiyo sio sahihi. Lakini pia nchi yetu kama ni nchi ya kidemokrasia. Najua demokrasia, nchi yenye demokrasia ni nchi ambayo watu kuna haki na usawa mbele ya sheria. Yaani watu wote wako sawa mbele ya sheria. Sasa kuna wakati viongozi wa dini walitoa tamko lao. Wakaambia waumini wao jiandikisheni vizuri kwenye daftari la mpiga kura na mpige kura hapana. Walishambuliwa sana na serikali wale viongozi kwamba kwa nini mnaanza kampeni mapema? Kwa nini mnasema watu waseme hapana? Mnapotosha, mnataka kuchochea umma. Lakini sasa nishangaa tarehe 26 kwa kweli nilishangaa nikasema sasa kama kuna usawa, kama hawa viongozi wa dini wale walipotoka wakaanza kusema hapana kabla, basi na serikali yenyewe haitakiwi iseme ndio kabla. Maana yake ilitakiwa kama kuna usawa wa watu, yani watu wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo kuna mwingine yuko juu zaidi anaweza akafanya kitu ambacho hakitakiwi na sheria, mwingine yuko chini hatakiwi kufanya. Kwa hiyo kwa nchi ya kidemokrasia kama hii haitakiwi.
Shukrani sana kwa ufafanuzi. Kama naona wananchi na watazamaji wetu wameanza kutupigia simu. Sasa tuanze kukamata kalamu na karatasi, tuanze kupokea maoni ya watazamaji wetu. Mtazamaji, nitakapopokea simu yako usisahau kupunguza kwanza sauti ya television ili tusikilizane vizuri, kisha uwe kwa kifupi kabisa mchango wako ili tuweze kutoa nafasi kwa watu wengi zaidi. Hello.
Halo?
Karibu sana.
Habari.
Njema tu, ni nani unapiga simu toka wapi?
Halo?
Tunakusikia ndugu, nani unapiga simu toka wapi?
Unaongea na mchungaji Samueli Sosoa kutoka Mwanza.
Kutoka Mwanza. Karibu sana.
Halo?
Endelea, tunakusikia, endelea.
Halo?
Endelea.
Halo?
Endelea.
Nakusikia. Nakusikia, asante sana. Mimi naomba nizungumze kwa niaba ya Tanzania nzima na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa nchi hii
Tunakusikia, endelea.
na kwa niaba ya Mungu aliyeniweka kuwa mtumishi wa Mungu. Kwanza nataka nitoe onyo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, na ninapotoa onyo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ajue ya kwamba amani ya nchi hii anakwenda kuivuruga yeye, na damu ya Watanzania itakuwa juu yake. Na isitoshe, anaelewa kabisa kwamba mamlaka ya kuweka madarakani iliyotumika ni wananchi, ikiwemo mimi. Alafu sisi, yeye ndo alitupa tume ya Jaji Warioba, alitupa tume ya Jaji Warioba, wajumbe wote aliwachagua mwenyewe, akawaweka kuamua mambo ya Watanzania, na Watanzania wakafanya kwa nia njema, wakiamini kuna kitu chema ndani yake.
Mchungaji, halo mchungaji, jitahidi.
Mchungaji, naomba ujipange vizuri, ujitahidi kuwa kwa kifupi kabisa ili usichukue muda mrefu, manake naona mpaka hapo hata sijakuelewa kwamba ulikuwa na mwelekeo wako ni upi. Kwa hiyo jitahidi ili usichukue muda mrefu, nafasi watu wengi waweze kupata nafasi na angalau tuweze kupata nafasi ya kujibu simu hizi, kwa sababu muda unakimbia sana sana. Kwa hiyo naomba tafadhali mchungaji, ukipata nafasi jibu tena. Hello? Hello?
Habari yako ndugu mtangazaji?
Njema kabisa. Ni ndugu nani, unapiga simu toka wapi?
Hapa unazungumza na Mwalimu Kennedy Mpemba, napiga simu nikiwa Kagongwa, Kahama, mji wa dhahabu hapa.
Naam, karibu sana.
Bana, mimi tu niseme kwa kifupi kwamba nimpongeze Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa uamuzi wake wa kuamua kutushirikisha Watanzania kwenye kuchangia maoni kwamba tunataka nini, na mwisho wa siku Rais Jakaya Kikwete akaamua kuipeleka katiba yetu kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kwenda kuchambua, na mwisho wa siku sasa zamu imebaki tena kwetu wa Tanzania kuweza kupiga kura ya ndio ama hapana. Tatizo ni moja, ndugu mtangazaji na wageni hapo studio, hasa hasa Bwana Humphrey Polepole, kwamba rasimu ya katiba ilishasambazwa nchini kote Tanzania, lakini kuna Watanzania ambao hawaijui rasimu ya katiba inasema nini, hawajui rasimu ya katiba inataka nini. Japo kesho ilikuwa kwamba tungeenda kupiga kura ya kusema ndio ama hapana, na mwisho wa siku serikali imeahirisha mpaka hapo watakapotangaza baadaye. Lakini shida ni moja, kwamba Watanzania hawajui watakwenda kupigia nini rasimu ya katiba kusema ndio ama hapana. Kwa wale ambao watakaosema ndio hawajui nini watapigia ndio, na wale watakaosema hapana hawajui nini watasema hapana. Kwa nini hapana? Nasema hivyo kwa sababu elimu kwa Watanzania juu ya rasimu ya katiba hawajaipata kabisa, japo hizi rasimu za katiba zimesambazwa, lakini ni chache sana, na hata mtoaji wa elimu, mtangazaji hayupo. Nakumbuka kwamba kuna Watanzania ambao hawajui kusoma na kuandika. Hawa watu wanahitaji elimu zaidi, kuelimishwa kwamba rasimu ya katiba inasema nini, inataka nini, ili yeye mwenyewe aweze kupembua nini kizuri na nini kibaya, na ili aweze kufanya maamuzi sahihi siku ya kwenda kupiga kura, ajue nini nakipigia kura hapana na kipi anakipigia kura ndio. Kwa hiyo kikubwa hapa, Watanzania wanahitaji kuelimishwa ili rasimu ya katiba waitambue, muda utakapofika wa kura ya ndio ama hapana, ajue nini anakwenda kukipigia kura ya ndio na nini anakwenda kukipigia kura ya hapana. Bila kufanya hivyo, ndugu mtangazaji na Bwana Humphrey Polepole, Watanzania wengi tutawaburuza, wataishia kupiga kura ya ndio, lakini hawajui kwa nini wamesema ndio, na wengine wataishia kusema hapana, lakini hawajui nini wamesema hapana.
Shukrani sana Kennedy. Asante sana bwana Kennedy.
Asanteni sana mtangazaji na Bwana Humphrey Polepole hapo studio. Usiku mwema jamani.
Shukrani sana, asante sana bwana Kennedy. Ingawa mchango wako umekuwa mrefu, tujitahidi tutoe maoni kwa ufupi kabisa ili tutoe nafasi, kwa sababu wengine wanasubiri kwenye line ya muda mrefu sana. Hello? Hello?
Hello, habari za saizi mtangazaji?
Njema kabisa ndugu yangu, ni nakusikia.
Halo.
Ni nani unapiga simu toka wapi?
Mimi naitwa Kasimu Kukwega, niko Tabora.
Karibu sana.
Mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba hao kina Humphrey Polepole wapite na amii wao ndio waelimishe wananchi, kwa sababu Watanzania wengi wanadai kwamba rasimu ni chache, hawezi kusoma, lakini wakipewa zile rasimu hawataki kuzifuatilia kuzisoma, zinakuwa zimekaa tu. Kwa hiyo wanalalamika kwamba hawajaziona, lakini zipo nyingi tu mitaani.
Haya, sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri wadau wapite tu waende wanaelimisha, sio kusema kwamba wananchi rasimu ni chache.
Haya, asante sana, tumekupata kutoka Tabora ndugu yangu, shukran sana. Ana hili utalifafanua vizuri. Ni kweli watu hawazisomi au ndo watu ndo ile utamaduni tunasema kwamba hatupendi kusoma? Hello. Hello. Uko hewani sasa? Hello. Unaona haongei, tumkate ili tuweze kupata mwingine. Hello.
Halo?
Karibu sana mtazamaji, ni ndugu nani kutoka wapi?
Unaongea na Halo?
Nakusikia, endelea.
Unaongea na Deogratias Masumbuko. Halo?
Bwana Deo, ungepunguza sauti ya television ili tuwe tunazungumza mimi na wewe.
Naam, tayari nishapunguza.
Haya, twende, endelea. Unapiga simu kutoka wapi?
Nashukuru tena, nashukuru sana. Kutoka Dodoma.
Sawa, twende tusikie maoni yako.
Naam. Mimi naitwa Deogratias Rugembe Masumbuko.
Bwana Deo, unaona unapoteza muda mrefu sana na sina budi kukukata na nimekuomba upunguze sauti ya television lakini bado hujapunguza. Hello? Hello? Huyu naye haongei, tukate tuwe nafasi kwa mtu mwingine. Hello?
Halo?
Naam, uko kwenye kime. Tunakusikia ndugu yetu. Karibu sana.
Halo?
Nitakusikia. Ni unapiga simu toka wapi? Karibu sana kwenye kipindi cha Pambano.
Napiga simu kutoka Kahama.
Karibu sana.
Naitwa Wilson Mahabat Goso.
Karibu tusikie. Ungepunguza sauti ya television ili tusikilizane moja kwa moja, uchangie kwa haraka sana.
Haya, asante. Tatizo la nchi yetu, viongozi wetu.
Oh, huyu naye hapo hajapunguza sauti, ndio maana anataka aongee ajisikie. Bado nasisitiza mtazamaji, ukisikia nimepokea simu yako usisahau kupunguza sauti ya televisheni. Utachukua muda mrefu sana katika kuchangia kwa sababu sauti itakuwa inajirudia mara mbili, kwa hiyo utakuwa unachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo tafadhali tafadhali zingatia hilo. Hello.
Halo?
Hey, karibu sana. Ni ndugu nani kutoka wapi?
Hali vipi kaka?
Njema kabisa tu. Ni unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Baba Nura Kifuga Njiwa hapa Johnson Kishori, napiga simu hii kutoka maeneo ya Chamazi Dovi ya Dar es Salaam Tanzania kaka.
Karibu sana toka Chamazi. Tunakusikia, endelea tu.
Mimi nasema kuna kitu kimoja kwamba Watanzania wengi hii ishu ya katiba au katiba tunapendekezwa, wengi wetu hatuifahamu. Hatuifahamu kivipi? Kwamba serikali kama serikali ibidi kwanza iweke vipeperushi ama ikiwezekana iweke matangazo maalum kupitia vyombo vya habari ama iweke sehemu maalum hususan labda kwa wajumbe kwa nyumba ya kumi kumi ama serikali za mitaa, ikiwezekana kwa siku maalum tunakwenda tunapita kuisoma. Lakini mwisho wa siku leo hii Watanzania wengi hatujui kitu ambacho nini tunachokwenda kukipigia kura ya ndio ama hapana. Na ndio maana leo hii utakuta Watanzania wengi tumekuwa tupo tupo tu, lakini mwisho wa siku serikali kama serikali wao ndio wenye makosa makubwa sana. Haiwezekani kama mwananchi kama mimi binafsi nasikia tu kwamba kuna kura pendekezwa, kuna katiba pendekezwa ambayo tunahitajika nini kupigia kura. Kwa jambo la msingi kwamba ikiwezekana kwamba kwa kila mjumbe wa nyumba kumi kumi kwamba ingepelekwa ile katiba kwa kila nyumba, unakuwa unakwenda unatoa na unaifahamu ni nini lengo kubwa. Sasa mfano mimi kama mimi binafsi mimi niliona tu kwa kupitia sehemu maalum, nilipita tu nikaiona bwana, kasema ndio bwana ile katiba pendekezwa basi, lakini ndani sikuifunua kutokana kwamba waliokuwa na kula vile au ile katiba wengi wao ni vigogo, lakini mwisho wa siku watu walisisi hali ya chini, ile katiba kuiona inakuwa issue kubwa sana. Sasa mwisho wa siku mtu unakwenda unapiga kura, lakini unakuwa sana nini sasa, mtu anakwenda kunyongwa akijua kosa lake. Kwa jambo la msingi kwamba ikiwezekana kwa kila mwananchi angeisoma, kwa kila mwananchi angejua kipengele cha kwanza mpaka cha pili, kwamba lengo ni nini, kwamba nini unapiga kura kwa lengo, kwa madhumuni gani. Lakini mwisho wa siku kwamba wananchi wa Tanzania tutakuwa kama tunaburuzwa, tunajua hatujui tulitendalo, ndio tatizo kubwa. Serikali wajaribu kubadilika kwa hili, ikiwezekana wapeleke kila mjumba nyumba kumi kumi, wapeleke lile katiba, sisi wananchi tukwende kusoma na tuielewe, ndio jambo la msingi. Lakini tukiacha hivi hivi tutapiga kura, lakini hatujui tulitendalo. Hili ndio tatizo kaka.
Asante sana, shukrani.
Sina mengi, baba Nura Kifuga Njiwa abonyea.
Shukrani sana. Nisitishe simu. Nisikie maoni haya. Hii haya ulioyasikia hapa Anna Henga, mliwahi kukutana wakati mnaendesha kampeni yenu ya elimu kwa raia?
Yaani hayo wananchi waliopiga simu waliosema Ni hayo hayo karibu kila mahali tulipopita. Karibu kila mahali tulipopita walikuwa wanalalamika, jamani, hiyo katiba yenyewe mbona hatuioni? Mbona hatujui? Mbona hatuifahamu?
Mlipofika kukutana na baadhi ya waliofanikiwa kuipata hiyo katiba, je, waliweza kuonyesha kwamba wanauelewa? Nikiwa na maana kwamba at least wameisoma
Kwa kweli watu walikuwa wanaifahamu. Ni watendaji wa ambao wanayo, ni watendaji wa kata na watendaji wa vijiji, yaani ambao katika uongozi ambao sasa hao walionayo sasa ndio wale wanaosema ndio, wanafoshaza kampeni ya chini chini ya ndio.
na wanaisoma?
Kwa hiyo hao ndio wanayo. Lakini wananchi wa kawaida anakuambia mimi hata sijui naipata wapi. Yaani hawajui hata inapatikana wapi. Sijui ni kwenye serikali, sijui ni wapi, sijui inapatikana wapi. Yaani walitushukuru, waliona kama mkombozi, asanteni hata mmekuja ili tuweze kuijua. Sasa mmoja akatuambia, nilishangaa sana kwenye kijiji fulani, akasema sisi kwa kweli hatujaiona wala sijui kama nitakuja kuiona. Ila sisi tulichoambiwa, tumeambiwa katiba ni nzuri sana, imetukumbuka sisi wakulima vizuri, imetukumbuka na wafugaji na imetukumbuka na wachimba madini. Kwa sababu nilienda mkoa wa Geita na kule kuna madini. Imetukumbuka wachimba madini, wafugaji, na imewakumbuka vipi? Anasema sisi tumeambiwa tu ni nzuri. Kwa hiyo tumeambiwa, kiongozi wetu ametuambia tupige kura ya ndio. Kwa hiyo watu wataburuzwa kama ndugu Kasi amesema kwamba watu wataburuzwa, ni kweli. Watu wataburuzwa kwamba ni nzuri bwana, lakini kuiona hajaiona, hajaona hata kichapisho kinachoelezea katiba ni nini, kinaelezea masuala yaliyoko ndani ya ile katiba hajaiona. Kwa hiyo kweli watu wataburuzwa. Na ndugu yangu mwingine Kagongo anasema watoaji wa elimu, elimu itolewe, na kubaliana naye. Yaani kama kuna kitu mimi nilifurahi ni kuahirishwa kwa kura ya maoni hiyo kesho. Yaani walivyoahirisha nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa naona kabisa wananchi hawaelewi. Sasa hivi yenyewe tu tumezunguka, tunashukuru kuna uelewa umefanyika. Lakini kwa sababu hatujaweza kwenda kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, bado kuna watu wanahitaji hii elimu. Angalau maeneo tuliyopita kwenye zile kata zenye watu wengi, zile ambazo tulikuwa tunachagua kata zenye watu wengi. Kwa kwenye zile kata zenye watu wengi angalau tumeweka tone angalau la elimu na kuna watu wameweza kufunguka, wameweza kuelewa. Lakini sasa kule ambako bado, yani nilikuwa na sikupata usingizi kwa kweli, nasema jamani katiba tena yani sijui itakuwaje. Kwa sababu watu watapiga kura kitu ambacho hawakifahamu. Na kule tulipopita pengi wengine anakuambia kabisa mimi siendi kupiga kura kwa sababu naenda kupiga kura gani? Nasema ndio au hapana. Wale ambao sasa hata hawajapata hiyo sumu ya kuambiwa sema ndio katiba imekukumbuka. Mwingine hajasikia chochote. Kwa anasema mimi nilikuwa nasema tu siendi. Kwa hiyo hata serikali ingeandaa uchaguzi kwa gharama nyingi, lakini tena hapo ingekuwa ndogo sana kwa sababu watu wanasema sasa naenda kufanyaje na katiba haijakuwepo. Kwa hiyo katiba haitoshi, labda nimalizie tu hapo kwamba anasema katiba ziko nyingi bwana, kuna mtu ameniambia bwana Kasim amesema katiba ziko nyingi.
Asante sana.
Sio nyingi. Katiba zilizochapishwa ni katiba milioni 2 kwa Watanzania ambao wanaweza kupiga kura watu milioni 20. Kwa hiyo unaona unaweza kuona asilimia 2 na 20. Yaani 19 wale sijui watapata wapi. Kwa hiyo ni 18 sijui watapata wapi hiyo katiba, lakini mbili tu ndo zimechapishwa na zimegawiwa katiba 300 katika kila kata. Lakini kuna kata zingine nilikuwa nauliza mmepata ngapi? Mimi nilikuwa nafanya kama kwa utafiti pia. Mmepata ngapi? Hatupata katiba 50 kata nzima. Kwa hiyo walikuwa wanasema zimependa 300, lakini kumbe kuna kwingine 50, kwingine 70, kwingine 100, kwingine hazija. Wanasema tumeambiwa tukafuate kwa wilayani bado hatujafuata. Kwa hiyo kwa kweli katiba hazijapata wananchi.
Asante sana. Polepole, kutokana na simu za watazamaji wetu, nini kauli yako?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba kwanza tuanze na yule mtu wa kwanza yule aliondoka mapema. Yule alikuwa anajaribu kutoa indhari kwamba jamani, jambo hili tulipatie uzito linalostahili, lakini kama tukilichukulia ni jambo la kawaida kawaida na tukaenenda wakati mwingine hata nje ya utaratibu, tunajaribu kuijenga nchi yetu si upya kwa maana ya kuanza upya, lakini tunajaribu kuiimarisha kwa kiasi kikubwa sasa baada ya kuwa tuna uzoefu wa miaka 50, na tunaiimarisha katika namna ya kuiundia mifumo, sheria, taratibu ambazo hizo misingi yake imewekwa kwenye katiba, ili katiba hii itusaidie kutubadilishia fikra, mifumo, taasisi na namna ambavyo tunaenenda katika masuala yote ya uongozi kwenye taifa letu. Na uongozi unapokuwa umekaa vizuri, unaozingatia maadili na miko ya uongozi, ndivyo sasa hawa watatenda inavyostahili na sisi wananchi tupate haki yetu, stahili zetu. Na hivyo sasa, hiyo ni kazi kubwa kabisa na inapaswa ipewe uzito wake, na tukiifanya vizuri nchi yetu itapiga kasi ya kimaendeleo sasa tukiitazama miaka 50, 100 inayokuja. Zoezi hili sio zoezi la kulipua lipua. Kwa mimi ningeshauri hilo la kwanza, alikuwa anatoa indhari, lakini pia kama ambavyo Dana amesema hizi ziko milioni 2.
Nikipiga hesabu ya kugawanya wapiga kura nafikiri sasa wanafika milioni 24 hivi. Ni kwamba ni katiba inayopendekezwa 1 kwa watu 12. Umeelewa? Ndio wastani. Katiba inayopendekezwa 1 kwa watu 12. Kwa kimsingi ambaye hajapata ajue ipo kwenye mtu wa 12. Akimaliza atampa wa 11, akimaliza atampa wa 10. Sasa sijui unaweza ukasoma kitabu hichi hadi ukakielewa ukaweza kumpasia mwenzako ndani ya muda gani. Kwa hiyo ndio maana changamoto wengi hawajavipata, kwa sababu kitabu hiki ukisome ukimalize kikukae sawasawa na uwe tayari kwenda kukipigia uamuzi ndio au hapana, baada ya kuwa umejiridhisha yaliyomo kweli yataona watoto wako wakiishi maisha ya raha mustarehe kwenye taifa hili, au yaliyomo yataturudisha nyuma kimaendeleo, kwa sababu masuala ya kuweka mipaka kwenye matumizi ya madaraka kwa viongozi yameondolewa. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na viongozi mungu watu, watu ambao madaraka yao hayatazamwi na mtu yoyote. Nyinyi mna nchi hapa, mnaunda serikali yenu, nyinyi wananchi ndio mnasema tunataka serikali hii ienende namna hii. Ninyi wananchi ndio mnasema tunataka rais wetu aenende namna hii, mawaziri wetu, wabunge wetu. Lakini unapokwenda kutengeneza katiba ambayo viongozi wanajipangia taratibu namna ya kuwatawala nyinyi wananchi, unatakiwa ujiulize unapofanya ule uamuzi. Kwa mwisho wa siku mimi ningesema watu wapewe muda wa kujifunza hiyo, lakini pia tuendelee kutoa elimu. Na tunapotoa elimu, nikikwambia hivi, walisema madaraka ya rais yapunguzwe kwa maana yaundiwe taasisi za kumshauri namna ya kuenenda, wamefuta. Walisema mbunge akikosea afukuzwe na wananchi, wamefuta. Walisema rais akiteua waziri, akimteua jaji mkuu, wao watu waende kwanza bungeni wakathibitishe na bunge ndipo rais awaapishe, wamefuta. Wakisema miiko, kiongozi asifungue akaunti nje ya nchi, kwa sababu viongozi wengi Afrika wanaiba hela Afrika wanaficha Ulaya. Kwa bora kama unaiba tujue umeiba, umeweka kwenye benki ya hapa hapa nchini, unafuta. Wanasema kiongozi asipewe zawadi, na kama akipewa watu wakarimu wakawa wakarimu wanalazimisha kumpa hiyo zawadi, akipewa ni mali ya nchi yetu na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, umefuta. Sasa nikikwambia huna muda nikusimulie kwa ufupi, nitakwambia hii katiba ina mapungufu mengi kuliko mazuri.
Asante sana, naona ule na wenyewe unakimbia sana sana. Anahenga, kwa kumalizia, nini ungependa kuambia watazamaji wetu?
Asante. Ningependa kuambia watazamaji kwamba hizo chache zilizopo basi naomba zisomwe vizuri kama zinapatikana au kama hazipatikani basi asasi za kiraia ambazo tunazo tuendelee kutoa elimu. Lakini jamani, ni si serikali jamani, isiwe katika upande wowote, isiwe kwenye upande wa ndio au hapana, ili iweze kutenda haki. Na kwenye sikukuu hizi za kitaifa hizi sijui, na Mei Mosi inakuja, hii Mei Mosi najua ni wafanyakazi, lakini hatujui kauli mbiu inaweza ikaja ikasema ya pigeni kura ya ndio au ya hapana. Sio vizuri. Naona kama vile tukawa mnatusemea wafanyakazi na Wanatanzania kwa ujumla. Lakini mwisho kabisa, wakuu wa wilaya jamani, wakuu wa wilaya, naomba nitoe wito. Wakuu wa wilaya wamejiweka kwenye kampeni ya ndio kabla ya wakati. Na pia sio sehemu yao kwa sababu wao ni serikali pia katika maeneo yao. Kwa hiyo naomba sana wasiwashawishi watu kusema ndio au hapana. Tafadhali sana naomba nitoe hilo ombi kwao, kwa sababu sio kazi yao kuambia watu waseme ndio au vinginevyo.
Asante sana Bwana Humphrey Polepole, nini wito wako tunapomalizia?
Na mimi wito wangu jamani, kama ambavyo dada Anna amesema, Mtanzania, katiba ni maisha yako ya leo na maisha yako ya kesho, ya watoto na watoto wa watoto wako. Kama una mapenzi mema kwa hao, hakikisha waraka huu umeweka mambo hayo. Siku umetangulia mbele ya haki, hawatokuja kulia kwenye kaburi lako hukuwawekea msingi. Na msingi huu tumeuweka kwenye katiba ili serikali ienende sambamba na matakwa yetu wananchi, ili iweze kutuhudumia na kutupatia huduma ambazo sisi sasa na watoto wetu baadaye wataishi raha mustarehe. Nitumie lugha hiyo. Isome, usiambiwe hii ni nzuri, mwambie nionyeshe uzuri. Akikwambia hii ni mbaya, mwambie akuonyeshe ubaya. Na mimi nafanya hivyo. Mungu akipenda na mimi wakiendelea kusema ndio ndio, mi bwana niseme ukweli. Ukisema tena ndio ndio, nikisikia tena ndio ndio inaendelea tena kutoka serikalini, na mimi sasa kila nikisimama nitakuwa nasema jamani, hii ni hapana kwa sababu 1 2 3. Na sasa hivi tunazo sababu 150. Nashukuru kituo mmetusaidia. Zile 50 jamani ziko hapa tayari. Ukipata kichapisho hichi, sababu 50 za kwenda kuirekebisha katiba hii kabla haijawa mpya. Na tuzungumze kwa mapenzi mema kwa taifa letu. Ukikaa kimya Hata watoto na watoto wako watasema tulikuwa tuna baba, babu, bwege. Ukizungumza leo, hata ukiwa umetangulia mbele ya haki, watasema kulikuwa kuna mtu mmoja alizungumza mambo ya msingi kwa taifa letu.
Shukrani sana, asante sana Humphrey Polepole, asante sana Anna Henga, na kushukuru pia mtazamaji ambao umefuatilia kipindi hiki na wewe ulipiga simu na ukatukosa, lakini ndio hivyo, muda uturuhusu kuendelea kuwepo hapa studio. Kipindi hichi kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa niaba ya wote wanaofanikisha, naitwa David Ramadhani. Tunatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10. Kwaherini.